Suala la mapato ni la msingi, ni suala la mtu, hata kwenye mtu tu mmoja mmoja. Suala la mapato yako binafsi ni la msingi, kwa sababu ndio linakuwezesha kukabiliana na maisha yako ya kawaida. Kwa hata mtu mmoja usipoweka juhudi kwenye kuongeza uwezo wako wa kimapato, wa kipato, lazima utakumbana na changamoto. Sasa halmashauri nayo ni vivyo hivyo. Yaani uwezo wa halmashauri yetu ya Monduli wa kimapato ukiwa mdogo, tusitegemee muujiza wowote. Kwa hiyo pamoja na anachokifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na sisi tunajengewa uwezo na serikali kuu ili na sisi tuweke uwezo mkubwa zaidi wetu wa ndani. Na mimi nimewatolea mfano mdogo tu hapa hapa kwamba mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 6 na mkurugenzi, kuna fedha ilikuwa imekusanywa haijaingizwa kwenye mfumo. Na najua hata leo tukifanya zoezi la kuingia kwenye mfumo tutakuta hii fedha inawezekana imeongezeka. Lakini tumeona zile posi na ni watu mnawafahamu, zile za zamani zina milioni 68, ni fedha imeisha kusanywa na wote mnawafahamu, lakini kwa ujumla wake ni milioni 300 na. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hata ukifanya kampeni tu ya wiki mbili ukakusanya hizi fedha kule Nafco, utamaliza nyumba ya wafanyakazi, utamaliza ile wodi, kituo kitaanza kufanya kazi na serikali imeshaleta vifaa. Mabweni haya ambao wananchi wameanzisha, utaweza kupeleka hata milioni 5 5 wamalize haya mabweni. Kwa hiyo mimi niseme halmashauri yetu wala si kwamba haina uwezo. Tujipange mwenyekiti, mkurugenzi, tujipange. Na mimi niombe watendaji tuwe na dhamira ya kweli ya kuisaidia halmashauri yetu. Waheshimiwa madiwani, nimesema kila mtu asimamie kila mfumo ulioko kwenye kata yake. Hata kama geti la mapato liko Engaruka, diwani, linakuhusu. Fuatilia nini kinafanyika kwenye geti la mapato pale watalii wanavyopita. Usiseme hii ni swala la halmashauri tu. Unaona mtu kakaa kwenye geti Engaruka amekusanya milioni 7 kaweka mfukoni. Mtu kakaa geti la Mto wa Mbu amekusanya milioni 9 ameweka mfukoni. Sasa hii ni fedha ya wananchi yote hii. Kwa hiyo hatuwatendei haki wananchi wetu, kwa sababu mwisho wa siku tunashindwa kukidhi viwango vya huduma ambazo tunawapa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tushikamane, tuwe na ajenda moja, tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayofanya, tusimamie miradi ikamilike kwa viwango na ubora unaotakiwa.
Umetoa maelekezo, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri naomba nikuahidi maelekezo yako yote uliyoyatoa tunakwenda kuyafanyia kazi, hususan kwenye maeneo ya mapato. Ni kweli tumejitahidi, lakini bado unasema bado, na sisi tunataka kuhakikishia tu kwamba tumejitahidi hapo tulipofika, lakini nataka tukuahidi ndani ya muda mchache tutakapoanza mwaka mpya wa fedha utaona mabadiliko.
Na tunakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tutashirikiana na Mheshimiwa madiwani kwenye kata husika. Nimeshasema waandikiwe barua kuwajulisha ili tuweze kusimamia hii miradi kwa karibu na ili iweze kukamilika kwa wakati. Kuna hili swala la kufuatilia makusanyo kwenye mfumo. Tayari nishamwambia IT anitengenezea account ambayo inaweza kuniwezesha kuingia kwenye mfumo kila wakati kuangalia makusanyo yanavyoenda kwenye mashine za kukusanyia mapato. Lakini kuna hili lingine ambalo limeshauriwa kuwabadilisha wanaokusanya mapato kwenye mageti, ili nimelichukua na sisi kama management tutakwenda kulifanyia kazi.
Ziko 9 na kuna hoja moja ya miaka ya nyuma ambayo imepitwa na wakati. Tukisema hoja imepitwa na wakati, ina maana hoja ilitokana na sheria fulani ambayo haikutekelezwa, Lakini kuna sheria mpya inayokuja au maelekezo au maagizo ambayo yanaifanya ile hoja isiendelee kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2021/22 tulikuwa na jumla ya hoja 29. Katika hoja hizo 29, hoja 11 zilitekelezwa na hoja 11 bado ziko kwenye utekelezaji. Hoja 6 bado hazijatekelezwa na hakukuwa na hoja inayojirudia rudia, lakini bado kuna hoja moja ambayo imepitwa na wakati. Jumla ya hoja zote ni hoja 66.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.